Ruto lies and all the time, and that is his nature. Sasa huyu mtu anaitwa William Ruto tumemwelewa vizuri na amezoea kutuuzia uoga. Anasema kwamba tukiandamana atatupiga risasi.
Karibu tena mtazamaji, ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, Wakenya wamekuja kumpenda Morara Kebaso kwa ile kazi nzuri ambayo anaifanya kwa kuelimisha Wakenya mambo ya civic education ama elimu ya uraia, yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na Morara Kebaso amekuwa akizuru maeneo tofauti akiexpose zile fake projects ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, ile miradi bandia ambayo imekuwa ikizinduliwa na William Samoei Ruto. Serikali inatoa kiwango fulani cha pesa kwa ajili ya mradi, mamilioni ya pesa yanatolewa, lakini ikifuatiliwa, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba hakuna kitu ambacho kiliweza kufanyika, na Wakenya hata hawajaanza kufaidika na huo mradi ambao uliweza kuzinduliwa na William Samoei Ruto. Na mtazamaji, Wakenya wamejitokeza na wakaamua kumsupport Morara Kebaso ili aendelee na hiyo kazi nzuri ya kuexpose zile fake projects ambazo zinafanywa na William Samoei Ruto. Na siku ya leo mtazamaji wangu, baada ya kuchangiwa pesa mingi sana, Morara Kebaso amefaulu kununua speakers pamoja na vipasa sauti kwa sababu ya kuendelea kuwaelimisha Wakenya mambo ya civic education. Na mtazamaji wangu, Morara Kebaso alikuwa amepanga safari ya kuelekea kule Mlima Kenya ili akaendelee kuexpose zile fake projects ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Lakini kwa sababu ya usalama wake, mtazamaji wangu, Morara Kebaso hakuweza kufanya hivyo. Na siku ya leo baada ya kutengeneza lile gari lake na kufunga ule mziki, basi alianza tu mambo ya civic education hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, nataka tu nikupa fursa kidogo uone vile mambo yalikuwa siku ya leo baada ya Morara Kebaso kununua zile vifaa za mziki ili kuhakikisha kwamba ujumbe unaendelea kuwafikia Wakenya, ujumbe wa elimu ya uraia. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Woi, niko Juja na watu wanalia. Woi, niko Juja, watu wanalia, Ruto atatumaliza. Woi, tuko Juja, Ruto atatumaliza. Woi, tuko Juja, Ruto amenyonga watoto. Woi, tuko Juja, Ruto amewachilia fisi na kula watu. Woi, Ruto ameandika wezi kwa serikali wamsaidie kuiba. Woi, niko Juja, Ruto ameharibu uchumi, watu wanalia hakuna pesa. Woi! Oi! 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 Ah ah. Watu wa Juja nataka msikie hivi. Kiwa na mchumba wako mnachumbiana, mmeenda date, mueleze kwamba mambo ya Ruto hatutaki, na kama kwa bahati ya Mungu atafika 2027 tutamsafirisha nyumbani bila pole yoyote. We will take William Ruto home without apology. Huyo mtu, mambo ya kupigia mtu kwa sababu ni wa kwetu imekwisha. Hatutapiga tena kura ati kwa sababu mtu anatoka kwetu, ati kwa sababu yeye ni wa kabila yetu. Tumejua kwamba wetu ndio wanatukula sana. Mi nataka niwaambie hivi watu wa Juja, mambo ya dhuraku dhuraku, komera komera imekwisha. Kutoka sasa tutapima viongozi na matendo, na matendo ya William Ruto ni uuaji na wizi na uongo. Anasema tumetenga, tumepanga, tumehakikisha. Hapa vile vile tushaweka mpango ingine. Mimi nitazungumza na huyu mjumbe wenu, Hawa nilikuwa nimeweka pesa lakini wakaleta kisirani. Kwa hii finance bill inakuja, mimi nitaweka pesa ingine ili hawa vijana waweze kupata kazi. Anasema anawajengea nyumba 160,000 at affordable housing, na ameumiza uchumi, hatuna pesa. Anataka tutoe wapi pesa ya kununua nyumba?
Na mtazamaji, Wakenya wamekuja kuipenda kazi ambayo Morara Kebaso anaifanya na wameamua kumpatia support mpaka dakika ya mwisho, na ndio manake umeona wamejitolea kumnunulia vifaa za muziki ambazo amepata pesa kwa muda mfupi sana, yaani chini ya masaa 24. Mtazamaji wangu, Morara Kebaso alikuwa amechangisha pesa za kutosha kwa ajili ya kununua ile system ya muziki ama zile speakers ambazo zitamwezesha kufikisha huu ujumbe wa civic education kwa Wakenya wengi mahali popote anaenda. Na mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeona kwenye hiyo video hapo, ni hapo Juja ambapo ameendelea na mambo ya kuelimisha watu mambo ya civic education mpaka usiku. Na unaona mtazamaji wangu, Wakenya wamejitokeza pale kwa wingi sana na wanaendelea kumsupport, mpaka wengine wanaendelea tu kumtumia pesa wakimwambia congratulations, aendelee na hiyo kazi nzuri ambayo anaifanya. Kwa hivyo kwa ujumla, mtazamaji wangu, Wakenya wanafurahia kwa sababu haya ni mambo ambayo hawakuwa wanafunzwa na Wakenya wengine ama wanasiasa wengine ambao wametangulia hapo awali. Wakenya wameanza kufunguka macho na wamekuwa wakionyeshwa vile ambavyo pesa zao zimekuwa zikitumika vibaya na serikali. Sio hii serikali ya Kenya Kwanza peke yake, mtazamaji wangu, hata ile serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo imetangulia ilikuwa inafanya vivi hivi. Kuna miradi ambayo ilikwama ili hali ilianzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Na sasa huu ndio wakati mwafaka, mtazamaji wangu, Morara Kebaso anawaomba Wakenya waungane, wachague viongozi ambao ni bora, viongozi ambao watafanyia Wakenya kazi, sio viongozi wa kudanganya tu Wakenya kila wakati ya kwamba watapanga, watatenga, lakini mwisho wa siku, mtazamaji wangu, hakuna jambo lolote ambalo linafanyika. Unaona ya kwamba miradi fake imekuwa ikizinduliwa kila wakati. Contractor anapewa pesa, lakini ile kazi ambayo ilipewa ifanye ameifanya roughly, ameifanya nusu ama hata hajaifanya kabisa, na alitoweka na pesa za Wakenya. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali, mtazamaji wangu, Morara Kebaso amekuwa akizuru maeneo tofauti. Amekuwa kule Western, amekuwa kule Nyanza, amekuwa maeneo ya Rift Valley akionyeshana ile miradi ambayo ni fake imekuwa ikikuwa launched na William Samoei Ruto. Na sasa katika safari yake ambayo alikuwa ameipanga rasmi ilikuwa ni ya kuelekea kule Mlima Kenya, lakini inaonekana ya kwamba alipata vitisho kutoka kwa serikali asijaribu kuelekea kule Mlima Kenya ili aka expose zile fake projects ambazo zimekuwa launched kule ama ile miradi ambayo ilikwama ili hali, mtazamaji wangu, pesa zilikuliwa na contractor ama na viongozi ambao wako serikalini. Na kupitia pale kwenye ukurasa wake wa Facebook, mtazamaji wangu, Morara Kebaso aliweza kuandika na kusema ya kwamba safari ambayo alikuwa ameipanga kuelekea kule Mlima Kenya ameikatisha ghafla. Hii ni kwa sababu amepata vitisho kwa watu ambao wanapinga ile kazi ambayo anaifanya ya civic education, kuwaelimisha Wakenya na pia kuexpose ile miradi fake ambayo imekuwa ndani ya hii serikali ya William Samoei. Na aliandika na kusema kwamba due to security reasons I have cancelled my Mount Kenya tour of stalled projects where money has been stolen. The tour was to start tomorrow morning. Intelligence briefs reaching me indicate serious infiltration by state operatives, by persons coming as well-wishers and persons of goodwill. I will announce the next move. Mtazamaji, unaona ya kwamba amekatisha hii ziara yake ya kuenda kuexpose fake projects kule Mlima Kenya kwa sababu kuna watu ambao wametumwa na serikali Wanajifanya wamekuja kumsaidia, lakini wamekuja kufanya uchunguzi. Na Wakenya, mtazamaji wangu, wamekuwa wakimwambia kwamba afanye kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Kama amepanga kwenda mahali aende kimya kimya akafanye kazi yake, alafu sasa ndio aexpose. Wakenya hawataki yeye ajiexpose kwa sababu atakuwa anahatarisha maisha yake. Kama kuna mahali amepanga anataka kuelekea, aende tu kimya kimya vile tu alianza, kwa sababu alipoanza hakuwa anasema, tulikuwa tunashtukia tu Morara Kebaso amepost vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikilaunch fake projects. Na sasa imefikia mahali akaona ni vyema aanze kutangaza mahali anaenda, lakini Wakenya wamemkataza, wamemwambia kama anataka tu kwenda mahali aende kimya kimya, akafanye kazi yake nzuri, alafu atakuja kuipost, Wakenya wataionea pale, kwa sababu ni kama serikali ya William Samoei Ruto inamuandama kwa vile ambavyo anaendelea kuexpose ile miradi fake ambayo imekuwa launched ndani ya William Samoei Ruto ama chini ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wangu kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uwafikie watazamaji wengi zaidi.